سرت والشوق طريقي، جئت من فج عميق، إن من أركان ديني حجة البيت العتيق.
بالله من الشaitan الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk. Wewe ni mwenye kumiliki ya Allah, na wewe ndio uliotupa hii neema. Idhan kila mmoja wetu alojaliwa na akawa ana uwezo wa mali, wa nguvu, uwezo wote ule wa kuweza kufanya au kupata fursa ya kuaddi manasik alhajj, kutimiza manasik alhajj, kutimiza nguzo ya alhajj, kutekeleza ibada ya alhajj, unawajibika kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, laanna yeye ndio almalik na yeye ndio aliyokupa hii mali, na hii mali ni yake, ni amana kwako. Idhan sisi hatumiliki kitu, almulk yake yeye, amana kwetu sisi. Mulkia tulionayo mulkia nini? Mulkia muaqqat. Ukiondoka katika hii dunia ina mali yote inakuwa ya nani? Ya wale wanaokurithi. Idhan tukumbuke kama nini hii mali ambayo mimi nakwenda kufanyia alhajj, naenda kufanyia kihalali, naenda kufanyia iwe mali ni ya halal. Na kadhalika pia kumadhimu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kumshukuru kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala alonipa hii fursa, akanipa haya mali na akaniwezesha na akanipa na uwezo na niweze kufika kufanya nini, kufanya manasik ya nini, ya alhajj. Laina tukitizama kuhusu mali, mwenye mamilioni na ambaye hana kitu, ambaye ni mfalme na ambaye ni mtu adi, ambaye ni mkabila bora na ambaye ni mzuri na ambaye yoyote yule aliyeumbwa katika hii dunia, na ile uwezo wake au ule uzuri wake au ule ukubwa wake anaouona yeye anayo, Allah subhanahu wa ta'ala tumeamrishwa sisi kwenda na nguo ambayo haikushona na nguo zote nyeupe. Na kusudia ndio tunaposema ihram, yani hata wanawake nguo zao pia wanazozivaa ni nguo hazina nini mavazi. Unapomwona mtu kwa nje kavaa abaya lake, hata kama ndani kavaa nguo yake nzuri, lakini nje huruhusiwi kuvaa mapambo. Maanake ile mapambo na ile ambayo yani ikiwa unaona dhahabu ni mwanamke na nini, unakatazwa kwa sababu ile inakuonesha wewe ni mtu aina gani na una pesa ya kiasi gani. Na hapa Allah subhanahu wa ta'ala anataka tujue kama sisi sote ni sawa sawa. Kullukum min Adam wa Adam min turab, nyote nimetokana na Adam na mimi na Adam na yeye nani? Ni kutokana nini na mchanga au na udongo. Ili tusiwe na takabur. Na inna alhajj madrasat at-tawadhu, madrasa ya kuwa na nini na utulivu na unyenyekevu na upole na kujua kama nini hatumiliki kitu, kila kitu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tuweze kuifanya hii hajj kukumbuka kile nilicho nacho mimi nimekiacha nyuma na kwenda mimi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata zaka kuchukua, unachukua ile kiasi tu matumizi yako, wacha yote dunia nini, dunia nyuma. Na hii pia kuonesha vipi wewe umeelekea moyo wako kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ume'tarif kama humiliki kitu, na unayo alhamd, unayo shukur unaposema labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, hatukushirikishi kitu. Kadhalika pia katika dua tunazosoma asubuhi, dua nini ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, au katika dua ya sabah na masaa unasema nini? Allahumma ma asbahtu bihi min ni'ma au ahad min khalqik faminka wahdak la sharika lak falaka alhamd wa laka shukr. Tujalie wenye kushukuru na wenye kuikumbuka kama hii neema ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ikatumiliki, na sote tutarudi kwake yeye nani? Allah subhanahu wa ta'ala.
Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
من أركان ديني حجة البيت العتيق،